Hello, you are watching VEUSHLY TV na leo hapa niko na msanii Timatsi, nitakuwa napiga story na yeye. Mambo
Poa vipi?
poa, kwaje?
Ah, mi niko poa mzuka mbona? Eh bwana.
Uko sawa kabisa.
Ah, fresh yani.
Hebu tuangalie msanii amevaa nini leo.
Ah, bwana leo mmenikuja mpata nyumbani. So hata ukiangalia msanii amevaa nini?
Eh?
Usanii si kuvaa mwanzo, usanii ni kipaji chako Mwenyezi Mungu aliokubariki nacho. So tuongele kipaji.
Tuseme sahii umevaa kama ngapi?
Lakini kuvaa mimi sijavaa kitu. Hata sitaki niwadanganye eti niongeze masufuri mengi. Ah, bwana ukiniangalia t-shirt fresh 500, hapa 250, kiatu kile 1000 hichi mnajua ni bei. Hata
500, 250, 750, alafu 1000, 1700, 1750.
50 ye, ni 1000, si hivi ni 1000 moja. Haya nimevaa nini? Saa ni hii ndio kunyolewa we.
Umenyolewa na ngapi?
Kunyolewa 500 nyali. Bwana.
2200, 2250 na saa?
Yes. Sijavaa kitu yani. Niko kawaida. Kwa hivyo tuonge kuhusu kipaji ambao kiko ndani yangu.
Saa. Usanii unakupeleka aje so far?
Bwana. Fresh, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ya kila hatua dua ya.
Na tuliona umetoa songs 15 hours ago sasa hivi na inatembea vizuri.
Ya. Ya.
Umetoa collab na Dogo Richie.
Mashallah. Mashallah.
Hebu
Tuibariki mwanzo. Oh, tu freestyle.
tupe hint ya hiyo song freestyle kidogo.
Yeah. Okay. Walisema tutofika mbali, wakaomba mpaka na ajali, tukapiga goti tukasali, Mungu yetu ye halali. Kama kawaida hatutaki umbwakini bwana we.
Idea hii song ilitoka wapi?
Idea ilikuja na producer ambao ni Mustach wa Kitai kwenye beat, au sio? Yeye ndo alikuja na idea beat tukafanya, lakini idea ya kuweka kama kwaya ilikuja na Dogo Richie wakati amefika studio. Yeah, alafu verse tulichangia. Nani tuseme hii ngoma idea ilitoka na producer Mustach ndo alikuja na hiyo idea. Yep.
Mbona hapa ni wapi?
Yeah, hapa ni Mombasa.
Hiyo theme ya hapa ni wapi?
Si ndio nimetoka wapi kwani mimi?
Mbona?
Watamu mpaka Mombasa. So hapa ni Mombasa, niko Mombasa. Hapa ni wapi? Niko Mombasa, yeah.
Maybe kwa mtu mwenye amesikiza hiyo song lakini hajaelewa hii song like inahusiana na nini exactly.
Okay, song inahusu wale wanafiki ambao wako nyuma yako. Ndio nawaambia hata venye unaanza wewe ulikuwa na watu wengine wanasema hautafika mbali, tutamuona nini na nini. Ndio nawaambia walisema tutofika mbali, tukapiga goti tukasali, kumbe Mungu wetu halali. Unaona, anasikia na anajibu maombi. Yeah.
Ndio maana ni hiyo theme ya hiyo song. Na ilikuwaje maybe mpaka ukafanya collabo na Dogo Richie?
Yeah. Mimi Mungu alikuwa amepanga jambo la kwanza, kwa sababu wakati namtafuta Dogo Richie, Dogo Richie naye ananitafuta. Ilikuwa huo wakati. Although alikuwa hapo katikati kuna ngoma yake na Mr. Seed anaachilia, lakini pia si mbaya, nikampatia muda akaachilia. Muda wangu ulipofika nikaachilia, nikadondosha jana ya.
So like yeye ndo idea ilikuwa like wewe ndo ulimfuata ukataka collabo na yeye ndo akakubali.
Yeah, mimi ndo nilimtafuta. Yeah, mimi ndo yeah. Ndo nakwambia
Na ilikuwaje maybe kufanya na msanii na yule ni msanii mkongwe amefanya kutokea kitambo hadi sasa hii?
very easy, kwa sababu unajua mwenye talent hakuna cha ukombwe. Kama wewe uko na talent, jua Mwenyezi Mungu amekubariki. Kwa hivyo mimi kwangu ilikuwa rahisi, kwa sababu sikupata ule wakati mgumu wa kumtafuta ule, uko wapi bro, njoo studio bwana, takuja kesho, kesho asubuhi tupanga, basi wewe tastaki. Haikuwa hivyo. Yaani ile bro, niko hivi na hivi na hivi, unaonaje? Fresh, tufanye hivi na hivi, tukafanya.
Na video imekuwa video kali.
Ya, ile sasa si video, ile ni lyrics video.
Lyrics video, bado ni video.
Yeah.
Like maybe ilikugharimu shilingi ngapi kufanya ile video?
Yeah, okay. Ile video ile quality tayari sitaki kuongea. Ni wataenda kwa mwenye alishoot ni Mustach, au sio? Kwenye beat ni Mustach, video ni Mustach. So hapo kwa video hapo mimi sitaongea, lakini ile quality wanaiona. So wakijipanga kama na 50 hapo wanaweza kufanya lyrics kama ile ya.
50K.
Yeah, 50K.
Video moja.
Basi hiyo ni pesa ndogo kabisa ya hapo mwisho, lakini wengine wanafanya hata okay, wanafanya na hata milioni wengine. Nategemea hata ukitaka milioni 10 nategemea na uwezo wako na mfuko wako umefunga vipi vitu vyako.
So tutarajie maybe official video ama ni hiyo lyrics video?
Ya, hiyo ipo, hiyo ipo.
Na tuliona kule TZ, tuliona Harmonize ame launch nini album, ali launch album yake.
Yep.
Tukaona watu wakubwa pale wameattend, rais wao Samia Suluhu na watu wengine wakubwa wakubwa wenye hao expect.
Yeah.
Maybe ukilinganisha Bongo na huku, like usanii kwa aje na support?
Ndo nataka uvilete hapa. Ngoja niwaambie ukweli, mimi unajua uzuri wangu sifichi. Mimi sikudanganya, hata huyo rais hapo alipo akaambiwa ataje tu wasanii 10 wa Mombasa. Kweli tuongee ule ukweli. Hata yani Bongo na huku ni tofauti sana, tena tofauti kubwa. Wale wanajali talenta zao.
Talent.
Okay. Talent huku tunajali tu kuona yule atafika wapi, huyu atafanikiwa ama hajafanikiwa, huyu anavaa nguo gani, kama venye mmesema hapa. Ili hali mimi nimekuja kwa sauti yangu na talent yangu nimebeba mwilini, wewe unaniangalia mambo ya mavazi.
Mavazi.
Unaona sasa ni vitu viwili tofauti. Although kwa msanii pia muonekano mpoa. Yeah.
Tuseme maybe vile wale president wali attend kule kwa album ya Harmonize, like inaonyesha nini mbali na kusupport music yao?
Wanaonyesha wametuzidi tayari. Wameonyesha wewe niambie huyu rais wetu alienda kwa nani hapa?
Maybe itafika time maybe tuone President Ruto ana attend album yako.
Sasa pengine akitoka huyu basi huyu ambaye atakuja. Pengine tuombe hivyo. Lakini huyu ambaye tuko naye tumeona tayari hayumo kwenye mziki.
Okay, pia hiyo story ya Dogo Richie tuliona kuna time director Mrima alipost kwamba Dogo Richie ameisha, like hakuna mahali kwenye anaenda.
Yeah.
William Tuva uncle yake alikuwa akimsupport lakini like ameisha kabisa. Wewe kama mtu mwenye umefanya collab na yeye, like unaweza sema nini?
Sasa kila mmoja uko na maoni yake. Ukiniambia mimi nimeisha na bado niko hai, wewe sio Mungu. So ukiniambia mimi nimeisha alafu bado napumua, nimeisha vipi? Kwa sababu nikiwekwa kaburini ndo hapo nimeisha. Lakini kama bado natembea napumua, nimeisha vipi?
Kwa maoni yako pengine, like unaweza rate aje usanii wake?
Maoni yao na okay, maoni hayo yanafaa huyo mwenye aliongea. Lakini mimi naona anaendelea. Juzi alikuwa Nairobi kwa media tour na ngoma yake na Mr. Seed. So anafanya vizuri, lakini ukisema sisi, mimi sio Mungu wa kusema eti wewe umeisha, umeisha vipi na hujazikwa?
Tuseme kama wewe, like mahusiano yako na Dogo Richie yako aje sasa hivi?
Yako vizuri, mimi naongea naye hata hivi ninavyoongea. Sijui, sitakuwa mnafiki, naweza kukuonyesha hata hawa ambao wanatazama niwaonyeshe. Nafikiri message yake ya mwisho kuni SMS hapa.
Hebu tuone kama mnaongelea nini.
Yuko wapi? Hii hapa. Dogo Richie. Saa 6, yani tuseme ya hapa hivi.
Leo saa 6. So ni mtu mwenye mnaongea almost daily.
Sana sana sana.
Mnaongelea kuhusu music kama mnaongelea hata kuhusu lifestyle yenu, maybe maisha tu normal.
Okay, yule ni mtu wa nyumbani kama hamjui, jambo la kwanza. Yule anatoka Malindi. Sawa, mi natoka Watamu, ni jirani wangu huko, tumekuja tafuta sote huku Mombasa. So udugu upo mbali na music, si ni family, au sio? So ukisema kwamba tunaongea everything about music na mambo ya nyumbani, yani kuongea tunaongea tu. Yeah.
Tutarajie nini kutoka kwako?
Sasa tutarajie vipi wakati hilo dude tayari hata haijamaliza hata nini?
Mbali na hii, maybe tuliona watu wanatoa albums sahii na hatujaona ukitoa album, wewe unatoa tu singles.
Okay. Wanaotoa album, leo ukisema unatoa album inamaanisha uko na uwezo na hiyo album. Hata leo niseme naoa nataka mtoto, nategemea nitamlisha vipi, atasoma vipi, mpaka atakuwa vipi, mpaka mwisho wake atakufa vipi, au sio? So mimi na album kwa sasa lakini single mtazipata kama kawaida, au sio? Nendeni pale YouTube msubscribe channel yangu kama Timatsi, kuna Hapa Ni Wapi ndo ngoma mpya.
Na hii Hapa Ni Wapi actually nilikuwa nimesahau Hapa Ni Wapi iko na ka gospel fulani hapo ndani hivi. Na
Kumtaja Mungu haimaanishi umeweka gospel. Si Mwenyezi Mungu tu anatupatia uhai. Sasa
Na kuna ingine pia ulitoa pia inakaa yenye ulitoa na inaitwa nani?
na Manubaya, single na enjoy.
Manubaya pia iko na
Ile ni bango sasa, ile si gospel.
Si gospel.
Yeah.
Maybe tutarajie maybe utatoa gospel.
Mimi angalia, mimi ni mwana sanaa. Napiga kila muziki.
Ngoja nikutajie mziki ya nyumbani, sio mwanzele, si kifudu, si kihoma, si gonda, si chechemeko, si everything about music. Mimi niko hapo ndani. Kwa hivyo mimi nafanya bora tu uwe ni mziki. Yeah.
Na pia tukimalizia pale Facebook tuliona kuna mtu alisema like wewe Timatsi like watu hawakuelewi, mara wewe ni TikToker, mara wewe ni comedian, mara wewe ni msanii, like watu hawakuelewi.
Kwani nikuulize, sanaa unajua maana neno sanaa? Ama mwenye aliuliza?
Personally najua like huyu ni shabiki wako.
Mwenye aliuliza, ngoja ni Okay, sawa. Mwenye aliuliza maybe hajui maana sanaa. Sanaa imebeba watu tofauti tofauti. Mimi nikimwambia mimi ni mwana sanaa, kuna usanii, kuna comedy, kuna hata yule nini mbao wale wanaitwaje lugha?
Carpenter.
Yes, wale pia nao ni wana sanaa. Kwa hivyo mtu anaona mimi ni mwana sanaa ni mziki peke yake. No.
Lakini kuna watu wanasema kama unataka kufocus na music wajue like Timatsi ni msanii.
Yeah.
Kama unataka kuwa comedian tuseme tu Timatsi ni comedian.
Okay, sawa, niite kwenye shughuli yako na ile nini yenye utanipatia nitavaa hapo. Ukisema njoo ushike mic uwe kama msanii, bora tu mkwanja umenipa, nitakuja. Ukisema njoo wachekesha kina mama hapa wa Saudia wamekuja, njoo wachekeshe, nitakuja wavunja mbavu, pesa umenipa. Naishi siishi?
Naishi.
Okay, twende lingine.
Na wenyewe wana kucriticize pengine wanasema like wewe haujui kufanya comedy, uconcentrate tu na usanii.
Yeah. Ama sijui hata kuimba pia wako, au sio? Mimi nawaambia vipi? Wajaribu pia hao waone watafika wapi. Ndo hivyo.
Kuna comment maybe mtu ashai comment kukuhusu ukafeel like give up ama ilikuwa aje?
Mi hata kutukanwa natukanwa, lakini siwezi kuvunjika. Mimi angalia, mimi ukinitukana ama ukinitusi huwa nachukulia zile ni changamoto, kwa sababu kila mahali kuna changamoto zake, au sio?
Hebu tuambie. Mtu alicomment akisema nini?
Hata wewe njia yenye umepitia kutoka huko mpaka umefika hapa, lazima kuna changamoto, au sio? Na sisi ni binadamu, hatuko kamili. Yule mbaya wako anaweza kuwa ndo shabiki wako sugu, kwa sababu shabiki wako hawezi kukufuatilia sana kama yule mbaya wako, au sio? So mimi nasema kila kitu kinafanyika kwa sababu na malengo, au sio? Mwenyezi Mungu leo tutacheka kwa sababu tuko level tofauti, lakini mimi nikipanda kidogo tu utaninunia wewe, au sio? Ushawahi realize kwenye hivyo vitu kama hiviko? Kwa sababu gani? Najua kabisa huyu Mwenyezi Mungu. Sasa mimi sipange mimi, Mungu ndo anapanga hicho kitu, ndo ananipa, au sio? Akisema hii sauti yako leo haitatoka, haitoki. Ndo hivyo sasa.
Na kuna watu pia wanasema like umeconcentrate sana na kufanya comedy na Ruby Kache na Mikahunda na Mikazo, like mbona usitafute watu wengine ufanye na wao comedy?
Yeah. Okay, sawa, kwa sababu kila wale tuko family, ni watu ambao tumetoana. Mi nishashikwa mkono sana na Ruby Kache. Watu wengi wamenijua kupitia Ruby Kache, au sio? Siwezi Ruby Kache akanipigia simu nikamuignore, njoo bro tufanye kitu, eti enda zako wewe, iko wewe, enda zako. Siwezi. Kwa sababu gani? Najua huyu yuko na mchango na mimi, yeah.
Na uhusiano wako na Ruby Kache sasa uko aje?
Uko poa, uko fresh.
Tuliona kuna time alipost like some months ago alipost like sijui nikwambie aje.
Okay, ongea.
Alisema like sahi ana crave kachumbari, watu wakaanza kusema ho ako na mimba, aseme announce kama ako na mimba ama hana.
Yeah.
We kama rafiki yake wa karibu unaweza sema nini?
Unajua, ngoja nikwambie kitu watu ambao hawajui. Yule ni mwanasanaa, au sio? So leo mimi naweza kusema leo nataka kuongelewa, nitafanyaje? Ngoja niseme nyinyi mashabiki nyote hapa Coast hamjui mziki. Nikiandika vile watakuja tupa mawe pale, wewe nenda nini na nini, na wanataka nibaki kwenye mdomo wa hao sitoke. Kwa hivyo yule mwanasanaa akisema vile haimaanishi yeye pengine anataka kuna kitu hakiendi sawa, anataka kukiweka sawa, au sio? Yeah. Twende swali lingine mjomba.
Na watu pale walicomment wakasema oh, hiyo mimba lazima ni ya Timatsi.
Okay, sawa, kama ni yangu basi watulie izae.
Watu walicomment comment section. Tuambie maybe kama hiyo mimba maybe ilikuwa like ni yako ama pengine uko na msichana tofauti mwenye uko na mahusiano na yeye.
Sasa mimi nikwambie nini?
Uko na mahusiano na mtu ama una date mtu?
Mahusiano lazima. Mahusiano kudate ya, kwa sababu mimi ni mwanamume, Mwenyezi Mungu amenipatia kila kitu ambacho kinafaa kwenye ndani yangu, yani kwenye mwili wangu, au sio?
Eh?
Alafu mamangu pia hakulala siku tatu, I mean.
So siwezi eti nikasema kwamba kunichunga, yani kuchunga kile kiumbe kisiangukiwe. Ni huwa ni siku 3, wengine hawajui. So yeye alikaa macho kuchunga kile kiumbe kisianguke ili kije kitoe viumbe wengine. Sasa mimi nitakuwa vipi bila mke?
Kwa hiyo una date?
Ya kudate napenda, nampenda mwenye ananipenda.
Namwambia aje saa hii, pengine ataona hii video.
Namwambia usinichiti mimi, utaumiza moyo wangu wewe.
Asikucheat kabisa. Na nyewe wasanii vile mna cheat sana.
Bwana. Sasa wewe ushawahi date msanii?
Ah, si tunaona, tunafuatilia.
Sasa haimaanishi ni ukiniona na mke ni mke wangu. Wewe ni rafiki yangu.
Like wasanii wako na sifa mbaya kuhusu dating na relationships.
Sasa angalia, hakuna mwenye ambaye hata mgema mwenyewe tena hata akianza mgema kwa hivi, akiwa amekuja gema pale nyumbani kwenu pale. Ka unajua wagema hawa huwa wanachonga nini minazi, sijui wanafunga.
Anajua.
Atakuja hata ongea kitu, wale wazee hawaongee kitu kama yuko huko minazi huko shambani huko, lakini akiwa mazoea tu na mnazi wa pale nyumbani pale nyuma ya nyumba ama hapo nyumbani kwenu, utasikia alakamala mtu yule, unaona? So hiyo ni changamoto yoyote, kazi yote iko na changamoto, sawa. Kwa hivyo haimaanishi ati mimi nini, no, ni watu ambao tunafanya nao kazi na waheshimu kwa kazi yao. Mwenyezi Mungu aliwapatia kibali, wanafanya vizuri hivyo, yeah. Alafu nawapenda sana YouTube, TikTok pale nyumbani, au sio, mahali popote, au sio bwana, we search TV, au sio, Vision TV, Timatsi, subscribe.
Tima. Veushly TV.
Kuna ngoma mpya iko hapo, baada ya miezi 2 kuna chombo chengine. Yep.
Ngoma mpya ametoa inaitwa Hapa ni Wapi.
Hapa ni wapi?
Mfuatilie sana, like nasonga vizuri sana in one day, hata haijafikisha one day na inasonga vizuri.
Yeah. Yeah.
So thank you so much for watching this video and let me know in the comment section on what you think about Timatsi chenye amesema. And let's meet next time. Bye.